Karibu ndani ya The Sun. Leo tunatazama kutenganisha roho na mwili, yani jinamizi pia na majinamizi. Yote tunachambua ndani ya The Sun katika ulimwengu wa kiroho. Ili kwenda sehemu na usionekane kwa macho ya nyama, hutumika njia ya kwenda na roho peke yake na kuacha mwili. Nikiongelea kutenganisha mwili na roho, sizungumzii kifo. Unawezaje kutenganisha roho yako na mwili wako? Kuna maneno mengi hutumika kuelezea jambo hili, ila leo nitatumia maneno ya kawaida. Iko hivi na hatua zake. Kwanza lazima kutafuta chumba kisicho na usumbufu, yaani kiwe tulivu na utulivu wa kutosha. Kisha kupanda kitandani na kulala pozi ambalo utaweza kulistahimili kwa muda mrefu. Hutakiwi kujitikisa hata kidogo, hata ukiwashwa hutakiwi kujikuna. Lengo ni kutaka kudanganya mwili kuwa umesinzia, lakini hutakiwi kusinzia. Akili, nafsi na roho yako inatakiwa kujua nini unataka kufanya. Utalala hivyo kwa masaa kuanzia 3 na kuendelea, ndipo mwili wako utatambua kwamba umesinzia na kumbe wewe umejilaza tu. Japo wengine huweza kufikia hatua hii kwa masaa machache tu. Ndipo kuna kemikali ama nyongo fulani huachiliwa mwilini ili kuufanya mwili kuwa kama umeparalyze. Ndipo utaamua kuamka na utafanya kuamka kawaida tu kwa stepu na kusimama pembeni ya kitanda. Utajiona mwili wako umeuacha kitandani na kusimama pembeni. Ndipo utaweza kusafiri kiroho, utaweza kupita mahala popote hata kwenye ukuta, na pia hutakuwa ukionekana kwa macho ya binadamu wa kawaida. Ukirudi kuingia kwenye mwili wako, utatakiwa kurudi na hatua zile zile za awali na kujiegesha katika mwili wako ambao umelala. Kichwa, miguu na mikono vyote viingie sambamba na mwili ulivyokuwa. Kisha utajitikisa miguu au mikono ili kuamka kimwili na kiroho kwa pamoja. Jinamizi na majinamizi. Hizi ni roho ambazo hutembea tembea hapa duniani zisizo na mwili, roho za kipepo na roho za watu zilizopoteza miili yao. Roho hizi nyingi hutamani sana kuwa na mwili na kuyaishi maisha ya kuwa na mwili. Basi katika pitapita zao akikutana na mtu ambaye kala pozi moja akajituliza vizuri, inakuwa rahisi wao kumuingia mtu huyo kama roho yake itakuwa nyepesi na haina nguvu yoyote. Na kawaida roho hizi hushauriana zikiwa nyingi, kama mfano kuanzia 10, na zikakuona wewe umelala kwenye kochi umetulia. Roho hizo ambazo ndizo majinamizi zitaambizana na kukupima kama wewe unaingilika kwa urahisi. Basi zitakuja kwa pamoja na kuvaa mwili wako. Ndipo utashtuka na kuona kama umekabwa kiasi cha kushindwa kupumua vizuri. Hutoweza kujisogeza wala huwezi kutoa sauti kabisa, na baada ya sekunde chache majinamizi hayo hukuachia. Huwezi kuyashinda nguvu, kwani yanakuwa mengi, kwani hadi yanakuingia yanaona kabisa huwezi kuyababaisha kitu. Jinamizi si kama jini linalokuja mwilini kwa kitu fulani, kwani jinamizi halina asali yoyote mwilini mwako. Lengo ni kukujaribu. Kwa hivyo mazingira ambayo majinamizi hupita sana ndiko kuna watu ambao hukabwa sana zaidi. Kuepukana na majinamizi, fanya mambo yafuatayo. Ukijiegesha sehemu, hakikisha uwe unajitikisa tikisa kidogo hata kidole au kubadili pozi la kulala. Njia nyingine ya kuepuka zaidi ni kutafuta nguvu za kiroho ama nguvu za rohoni mwako. Imarisha roho na iwe bora zaidi na utayashinda. Hii ni The Sun.